Mimi nimekaa pale mwanangu karibia miezi mitatu mwanangu pale. Da. Kwa hapa nakaenda nafanya kazi sasa mule mwanangu, nachukua maiti nabeba.
Ah, kwa hiyo unabeba maiti mzee wa kazi.
Maiti yote imekufa nachukua kwa sababu tuna si mbwa tu anaenda kuchukua pale, yani pale mwanangu nyama tunakula unaona mipanya buku kwa sababu mimi nilikuwa naenda nachukuliwa naenda kuchukua kule kwa sababu nilikuwa kitambo pale kwenye ile selo ile. Kwa hiyo tunachukuliwa pale naenda kuchukua nyama kule, washapigwa bunduki mapolini, tuna bonge la panya buku mwanangu ndo linachinjwa nini. Da, tafanyaje sasa mshikaji wangu? Na
Sasa kwani pale ulikaa muda gani mpaka unasema wewe wa kitambo sana?
wananiacha wanatoka. Wanakuja kwa mimi kwa wale polisi mpaka kana washanizoea ujue. Kwa hiyo kananiita naenda sasa, nikaenda kuna kipindi da. Nilipokaa pale mwanangu akutana na mzee mmoja wa Kiburundi akanambia, mjomba vipi, anaongea Kiswahili kidogo, vipi inakuaje? Fresh namna gani? Uko sana mjomba. Wewe mwanangu hapa inabidi ubadilishe twende kama Burundi. Hapo mwanangu kaona yes. Anambia usikonde nini. Siku nikaitwa jina langu la Kiganda nikakausha. Walikuwa hawajaandikwa majina inge mimi nikaenda nikaandika, nakumbuka nikaita Ndandae nani si jina langu, nakumbuka niliandika hilo jina. Jina la Kiburundi tu mwanangu, la Kiburundi si mlitoa wapi?
Maisha yameshakuchosha yani pale.
Chosha mwanangu.
Kwa wote mkawa mnagonga panya sana tu maselo.
Yeye kula sana panya mwanangu, mshikaji wangu. Kula sana mipanya buku mwanangu. Kula sana.
Sasa mwanangu, panya ladha yake ikoje?
Mwanangu utajua laza unavyo, twende tu buluza, twende tu mwanangu, la kanyaga tu mshikaji wangu. Da, hiyo sisahau mshikaji wangu. Da, yaani unakula mwanangu kitu huku unalia, unajua mimi mtoto wa Kiislamu ndoka nyumbani mtu kama hivi, sema ndo msafiri kafiri.
Ya, karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye lile pindi letu la Traveler Boda2Boda. Lile pindi ambalo linakukutanisha na wanaharakati, watafutaji na wasafiri wa kutoka pande zote za dunia. Umeona bwana, wote ambao wameacha manyumba yao. Umeona wengine wametoka Kenya, wengine wametoka Uganda, wengine wametoka Tanzania, wengine wametoka Burundi na wamekuja ughaibuni kutafuta maisha, au sio bwana? Na kuendesha kipindi hichi naitwa Emzona Classic, wengine wananiita Adam the First Man. Na leo niko maeneo ya Kimberley, umeona bwana, nimekuja kuwatembelea wadau wa Kimberley, wanaharakati wa Kimberley, au sio bwana, ambao wametoka nyumbani wamekuja traveler, umeona bwana, wamesafiri na wamekuja ughaibuni kuja kutafuta maisha, au sio bwana? Bila kusahau sponsor wetu Mukuru ndo ameweza kunifanya mimi, au sio bwana, naweza kutamba, naweza kuongea, naweza kuwaelezea mambo mengi na naweza kukutana na watu wengi, kwa sababu Mukuru inasaidia wale wanaoita diasporas ambao wako kwenye mataifa mbalimbali, wanaweza kutuma hela na wanaweza kuhifadhi pesa nyumbani, au sio bwana? Leo niko na mdau hapa, umeona bwana, aka sijui anaitwa nani, au sio bwana? Naomba ndugu yangu ujitambulishe, naona una uzi mmoja wa timu moja ambayo inapatikana East Africa. Hii timu gani?
Hii timu bwana Young African, yani timu ya wananchi.
Timu ya wananchi inapatikana nchi gani?
Inapatikana Tanzania, Dar es Salaam.
Ah, kwa hiyo ni MTZ yani.
Ya, mimi MTZ, mimi Mtanzania bwana halisi.
Sawa sawa. Kitu gani ambacho kimekuvutia sana ukapenda timu ya Yanga mpaka ukawa shabiki wa Yanga mpaka ukiwa huku ughaibuni Afrika ya Kusini unaikubali sana Yanga?
Naikubali Yanga kutokana, yani imetokea tu from straight from kwenye moyo wangu, imekuja kutoka kuipenda timu kama Yanga tu, yani automatically imekuja tu kuipenda Yanga kutokana na jinsi nilivyokuwa nakuwa, nilivyokuwa niko mdogo nacheza mpira, kwa hiyo kwa na feeling ya wachezaji wengi wa Yanga, kwa hiyo ikanivutia na mimi nikaipenda, basi nikakuta moja kwa moja nazidi kuipenda Yanga toka mdogo mpaka leo yani. Yeah.
Au sio? Sawa sawa. Labda tu tuanze kwa majina yako, unaitwa nani na nataka unipe story yako, ilikuwaje wewe ukatoka nyumbani Tanzania mpaka kuja Afrika Kusini?
Kwa jina bwana mimi naitwa Mr. Iddi Haji Saidi, maarufu kwa Tanzania najua kama Kaidi. Lakini kwa sasa hivi huku nickname yangu naitwa Kipele.
Wanakuita Kipele, yani kwa nini wamekuita aka Kipele? Yani unaweza ukaniambia sababu ya wewe kuitwa Kipele?
Kipele bwana, unajua ni majina tu yetu, unajua sometimes unaweza kukaa na watu mnazungumza mara mmetaja kitu fulani. Naona bwana kama vile mimi nilikuwa napenda kutaja Kipele, Kipele. Ya basi watu akaambia mtu kama vile mtu akiwa analeta matatizo niambia wewe Kipele tu, wewe Kipele, basi ikaja Kipele, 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 basi ndio likawa limetoka vile vile bwana Kipele mpaka hilo jina limenikaa bwana Kipele. Sasa huwezi ukalikataa mshikaji wako, sababu unajua watu wamekufa na mao. Ndo nickname Kipele, Kipele, basi mimi famous popote unapokwenda hapo bwana Kipele bwana, unanipata popote ulipo yani.
Au sio? Yani kwa wewe ulikuwa unatumia Kipele yani kwamba Kwamba yani kipele mtu unamuita mtu kipele kwa sababu kwamba anaweza akatumbuka anytime yani, au inakuwaje?
Kipele bwana kiufupi inakuwa kama mtu vile, unaona bwana mtu kipele tu yani, ama mtu umemdharau mtu mkafanya kitu fulani nini, mtu anazingua alafu baadaye anakuwa unaambia kipele tu kile. Sio unajua kipele dakika moja hadi sekunde na kitumbua kimepotea.
Ya bwana, kama unavyosikia umeona bwana, ndani ya Kimberley hapa nimekutana na kaka mkubwa au naweza nikasema brother Kipele, umeona bwana Idi maarufu kwa Idi, na ndo makazi yake hapa, na ana story ndefu ambayo anaweza akatusimulia kuhusiana na maisha yake alivyotoka nyumbani. Sasa nataka utuambie nyumbani ulitoka mwaka gani na ilikuwa ni nini hasa kilichokusukumia mpaka wewe ukatoka?
Nyumbani bwana, jinsi ya kutoka kujako ni kuja kutafuta maisha. Kutokana na maisha nyumbani kipindi kile sisi bado tupo wadogo tunatafuta, na kutokana na mazingira ya nyumbani, si unajua familia zetu bwana za uswahilini za kimaskini. Kwa hiyo sasa unakutani kutokana na wazazi, elimu, hela kusomesha, kufanyaje, unakopo hawana uwezo, na ukijiangalia ni mtoto wa kiume, inabidi ujitafute, uangalie familia yako ili usaidie. So katika swala la kujikwamua, mimi nikaamua nisogee nende mbele mwanangu, nije kutafuta maisha ili niweze kujikimu na mahitaji yangu pamoja na familia yangu kwa ujumla. Yeah.
Kwa sasa harakati za wewe kuanza kusafiri na yani ulianza kujipanga vipi na ulikuwa na kiasi gani labda, na ulikuwa na nani alikuwa ndo babako wa safari na vitu kama hivyo?
Mimi bwana katika mambo ya safari, kwa sababu kikubwa kwanza kulikuwa na blaza yangu alikuwa ametangulia muda mrefu yuko huku, wote kwa napiga na mawasiliano fresh nini. Kwa hiyo yeye ndo kama kantia hamasa fulani ya kuja kujiongeza nguvu, yani kutafuta katika maisha ya kifamilia na nini, na mimi nikajitafuta, nikaulizia mambo ya safari, kwa sababu unajua ukiwa msafiri ujue kuna vitu unakuwa unavijua na unakuwa katika moyo uko navyo, unabidi unaviulizia kwa watu ambao wamesafiri wamekutangulia. Kwa hiyo nao ukachanganya na kwako ukajumlisha, ukaona poa, tumeweza kusafiri. Kwa hiyo lakini nilipata taarifa kutoka kwa watu kwamba akaniambia bwana, safari iko hivi, unatakiwa na hivi, hela hivi, kila mtu anakwambia vyake, ujue jinsi anavyosafiri ujue. Kwa hiyo na wewe ukajiongeza na jinsi ilivyokuwa, na mimi nikatafuta kiasi fulani cha fedha, nikakutana na wadau ambao walikuwa washawahi kusafiri, tukapanga mpango wa safari. Umeona?
Kwa hiyo ikawaje sasa ukaanza kusafiri? Labda ulitafuta pasipoti, ulitumia mchele mchele, na pocket money ulikuwa na kiasi gani?
Hapo nilianza kutafuta pasipoti kwa sababu ujue first of time pale nilikuwa natafuta visa, nilikuwa na pasipoti kubwa, nikashindikana. Baada ya kushindikana, nikaona tena, kwa sababu hapo hapo kabla hapo mimi nilijaribu safari za kwenda Ulaya, Europe, au vipi bwana, nilijaribu kwenda safari ya kwenda Sweden, nikadunda mwanangu. Unajua bongo zamani kulikuwa kuna watu wanakuwa miausho mingi yani. Unatoa hela, wanakula, wanafanya hivyo, wanaingia huku kule na kule, tunapewa ahadi ambazo sizo, kwa sababu zamani kulikuwa na magrupu watu wanaenda kwa ajili ya sanaa, kwa ajili ya sarakasi, mambo si ya vitu kibao, maigizo nini, watu wanapelekwa kwa njia hizo hapo. Kwa hiyo nilijaribu kutumia njia zile pale, mimi nikakwama, nikashindwa. Sikukata tamaa, nikajaribu tena mchongo wa kwenda Uarabuni, nao nikadunda. Da, nikakaa nikajiuliza pale, nikaona da, sasa hapa kilichobaki mwanangu, ngoja niende zangu Southafrica bondeni, Afrika Kusini, nikajikwamue na maisha yaendelee. Umeona bwana ya, kwa sababu hapa sasa tulikuwa na mazungumzo ya Southafrica hapa tulikuwa tukuja kupanda meli.
Yani kwa hiyo yani Tambara ilikuwa issue ni kupanda meli ili kwenda zako Ulaya.
Na mbele kwa sababu nilijaribu changamoto nyingi pale Tanzania nikashinda, nikaona njia rahisi, kwa sababu kuna watu walishakaa nao, kaona mwanangu manda kwenda watu wenzetu tu Ulaya tuna tukaongopeana na kweli na nini, watu bwana Ulaya kwenda bure tu. Sio gharama la nini mwanangu, kama vipi mwanangu jitafute tu wenzetu. Mimi nikapiga hesabu nikajitafuta, kaona ndio njia rahisi. Kwa hiyo katika kujitafuta tafuta nini, mimi nikaanza kutoa tena passport yangu ilikuwa imepotea, nikatoa mchele mchele wa haraka haraka ule nini, nikaenda tukagonga visa. Kipindi kile unachukua visa ya ubanguni. Unachukua visa ya ubanguni pale, unabandika pale kwenye karatasi yako, una safari na visa. Kipindi kile ilikuwa ya nakumbuka ile 20,000 express 20,000 ya kusubiri sijui ilikuwa 10,000. Ya mimi nikatia express mwanangu, sitaka kula za milonga kwa sababu nilikopo yani ndo yani kidosho chenyewe ndo ninacho mwanangu. Safari yangu ilianza nikiwa na 90,000. Baada ya kuweka visa nikaa nimebaki na 90,000.
90,000 shilingi za Kitanzania.
Shilingi ya Tanzania 90,000. Hiyo ilikuwa mwaka 2001 hiyo.
2001 hiyo ya niko na 2000 2001 hapo niko na shilingi 90,000 ndio balance yangu imebaki. Katika pale pale mtaani kulikutana na mtu mmoja ambaye mwanangu alikuwa anasafiri sana, big up kupa mwanangu, anisaidia sana mwanangu mpaka maisha haya. Yaani siwezi kumsahau mwanangu. Ya kwa jina anaitwa Abdul aka TK. Mwanangu mwenyewe.
Bana, saluti sana mwenetu, au sio bwana? Saluti mwanao anakupigia saluti yani.
Basi mwanangu kutana naye tukapiga simu kwa sababu msafiri kitambo, piga simu kama mwanangu kama anataka kwenda una hela fresh tu mwanangu tunakwenda. Maisha ndio vile, nika basi poa, tukapanga mipango bado tukakaa. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatatu mwezi wa ilikuwa Septemba mwezi wa 9 hivi.
Septemba mwezi wa 9.
Septemba kama mwezi wa 9 hivi, siku ya Jumatatu. Ndio safari ilianza, lakini pale kabla ya kuondoka sema mimi nimeaga wazazi, nimeongea nao, wamenipa ruksa kila kitu.
Haujaharibu kama watu wengine.
Mimi sijaribu kabisa, mwenyewe nilikuwa mjasiriamali kabisa Tanzania, sikuharibu, sikuwa na mazumuni kama karibu, nilikuwa na kidosho changu mwanangu na kichango, sababu pale Bongo nilikuwa nauza mitumba mimi.
Okay, 2001 mpaka sasa hivi ni miaka mingi. Yani kwa hiyo miaka yote hiyo unaishi Afrika Kusini.
Maisha yote nayashafika, sija kurudi nyumbani toka nije hapa na mpaka leo bado nipo naishi hapa.
Eh bwana. Eh bwana, huyu baharia hajawahi kurudi nyumbani tangu amewahi kuingia hapa 2001. Kwa hiyo kombe la dunia umeliona?
2002 nimeliona kombe la dunia hapa.
Kombe la dunia lilivyokuwa liko hosted hapa umeliona?
Tuteni nimeliona, nimelishuhudia na nimeenda kuona game zote mwanangu. Karibia game nyingi zilizochezwa katika maeneo, kwa sababu mimi nilikuwa naishi Pretoria mwanangu.
Eh bwana, dai kwanza mimi surprise tu hiyo kwamba Mnyamwezi ana miaka 21 yuko hapa Afrika Kusini, hajawahi kurudi nyumbani. Kwa nini hujawahi kurudi nyumbani?
Sijarudi kutokana na unajua sisi binadamu tunapanga, Mungu anatekeleza. Ni muda tu haujafika na kila kitu. Yani kikifika yani nitarudi nyumbani kama nilivyokuja ndugu yangu. Yeah.
Da, big up sana, as long as nimemkuta mtu fresh, ni kiongozi na ni mtu anayejulikana, mtu anayeaminika, au sio bwana? Na ni kiongozi hapa maeneo ya Kimberley. Kwa hiyo hilo sina shaka na nina imani hata nyumbani pale wanamuona tuko naye yuko fresh, hajaharibika, hatumii madawa, afanye nini, yani mtu poa yani, au sio bwana? Na mimi nimekuja Kimberley, ndo mwenyeji wangu. Bana, ndugu yangu mimi nataka sasa uniambie, kwa hiyo baada ya pale mchele mchele una 90,000 ndo unatembea, nataka unipe matambara yalikuwaje?
Matambala bwana, baada pale siku ya usiku ile kama saa 3 tukapanda daladala pale mitaa uwanja wa ndege, kwa sababu mimi natoka maeneo Karakata uwanja wa ndege pale. Panda daladala mpaka Buguruni, kipindi hicho Buguruni pale tukachukua gari tena mpaka Ubungo. Sababu Ubungo ndio kulikopo na connection ya mabasi kutoka pale kwenda na Malawi. Kufika pale usiku sisi kabidi tukalala, kwa sababu basi ilikuwa inaondoka saa 10 alfajiri. Kwa hiyo ilikuwa siku ya Jumatatu tukaenda tukalala pale, tukafika tukakata tiketi nini. Nakumbuka kitu kama hicho, tiketi mpaka Malawi ilikuwa si 30,000 au 25, sijui sikumbuka muda mwingi maana kumbukumbu zimepotea.
Miaka hiyo kitambo sana.
Kitambo mambo ya shilingi tena.
Hapo ni bwana mdogo kabisa.
Bwana mdogo janki tena mwanangu hapo hapo nina miaka kama sina miaka 21 kitu kama hicho.
Damu inachemka hiyo.
Damu inachemka mwanangu mdogo mwanangu na miaka 21 kama hapo. Na bwana chemba mdogo kabisa mwanangu. Basi pale kufika pale Ubungo nini na mwanangu niko mimi, mwanangu wa Tieke na mshikaji wangu mmoja anaitwa Mr. jina lake nimesahau kusema kwa maarufu na Chiba, mguu wake kidogo ulikopo. So ni mtoto mmoja wa Kiwalani. Ya, basi pale tukakutana nini fresh namna gani tunajua, tukaingia kwenye gari nini. Mungu ibariki, asubuhi tukaanza safari. Tukaisogeza sogeza tukaenda tukafika zetu mpaka boda. Si unajua boda Kasumulo, sababu tunapita boda Kasumulo ile pale.
Malawi na Tanzania hiyo.
Malawi na Tanzania, pale Kasumulo nini, tukashuka fresh nini pale kwenye mambo ya kugonga checking board nini wati pale tukagonga nini, tukatoa uzushi pale, lazima waongee wazee nini, tukatoa uzushi, tukasachiwa sachiwa tu na kitu. Poa, nyinyi mnaenda bwana, sasa naenda kutembea Malawi. Basi poa. So unajua katika safari kukutana na watu wengine tena wasafiri, tukaungana nao, tukakutana na watu wamoja kama watatu hivi, tukaungana nao mziki ukasonga mpaka tukafika zetu Malawi Lilongwe. Ya, tukafika Lilongwe pale. Sikumbuki ilikuwa siku gani na muda wenyewe ilikuwa muda kama jioni, tumefika kama saa 9 saa 10 Lilongwe pale. Ya, simi sijui mambo ya safari wala nini, niko na first time mwanangu huyo.
Ndio first time hiyo.
Ndio nafika Malawi, naangalia mazingira ya Malawi nini, tunafika pale mwetu tunaambia hapa ndo Malawi bwana, namna kushangaa shangaa nini kama nini. Tucheze. Wapi mziki? Hapa mziki bwana, unaenda pita tu Mozambiki. Ya Mozambiki hapo Malawi na hapo kuna boda pale inaitwa Deza.
Ya, tukachukua pale vigari vyao vidogo vidogo pale. Tukakwea tukapanda nini, tukasogea sogea pale na boda pale Malawi na Mozambiki pale sio mbali pale. Tukatoka pale tukaingia zetu Deza, kufika Deza mida jioni jioni, nakumbuka kama saa 12 12 hivi, mida fulani. Fika pale nini kuingia, sema si unajua pale uzushi ndo kaanza pale kutokana na upande wa Malawi wakaturuhusu tukatoka kule. Sasa kuingia Mozambiki watu hamna kuingia si hivi na hivi, yani toli toli nyingi, si unajua Mozambiki nchi ambayo ya rushwa bwana, wanapenda sana rushwa watu wa kule bwana, wakishaona wageni nini, kwa sababu ndio wanaishi kutokana na wageni mwanangu. Huku na huku mwanangu akasema mwanangu hapa tuatie hela kadhaa mitikashi hiyo. Sasa mimi mitikashi mimi sijui mwanangu. Umeona eh? Papa niko cheni kwa na mitikashi, niko na vidola kidogo, niko na landi, yani nimechanganya changanya, si unajua mwanangu, kutokana na kuna watu washanipa nipa idea na ni idea niko nayo kusafiri, lakini sijawahi kusafiri, lakini kutokana na maneno na mimi nikachukua nika na vidosho vidosho vile pale vile katika hela zangu pale, tukalipa kidogo, tukavuka pale Deza jioni jioni pale, baada ya muda fulani maana nikamwambia hapa tuwaize tu, kuna sehemu kunaitwa Vila, kuna kijiji pale. Tukapanda panda gari pale, vijadada vile vya kuungaunga tu, viloliloli vibaki baki vidogodogo hivi. Tukapanda pale mpaka tukaingia zetu Vila, tukaingia usiku kabisa kama saa 2 2. Da. Tukafika pale bwana, tukaambiwa sasa maana hapa gari usafiri hamna sasa hivi, kwa sababu uje Mozambiki uje mwisho magari mwisho saa 12.
Kipindi hicho.
Ndicho mwisho magari saa 12 atembei mwanangu wewe. Da, bwana vipi fresh namna gani pale, kwa sababu pale ni kijijini. Tukafika pale tukakaa, sasa sehemu ya kulala wapi? Da, hamna. Alafu unajua nchi ya Mozambiki ndio imeanza, kwa sababu afu Mozambiki yani watu ambao da watu wa kusini mwanangu wana mbaya sana mwanangu. Yaani pale mtu ukiomba maji akupi, sehemu ya kulala mtu akusaidia kufanya da. Nikaona sasa mwanangu wa maisha mengine kunapokwenda je inakuwaje? Na hapa ndio ushafika hapa, mimi na mwanangu ananiambia hapa ndio watu walivyo hawa. Nakuwaje? Hapa tukazunguka zunguka masokoni tukatafuta chaka nini kwenye masoko chini ya mibao si na nini na nini, tukajipigilia mwanangu. Tukapiga usingizi. Sema kulala usingizi. Si unajua mwanangu unakuwa unaogopa kwa sababu kuna vibaka, kuna nini, afu wewe mgeni hujui, sema unalala kichuga chuga ile mwanangu.
Kwa hiyo hayo mabanda ni kama magenge magenge.
Magenge magenge masoko yao yanakuwa ndo asubuhi wanafanya ne biashara zao. Kwa hiyo katika kujipigilia pale nini asubuhi tukaamka pale saa 10. Kabla hapo tulienda kumuulizia watu njiani, kuna wale wale tukauliza bwana hivi usafiri kwa ratiba bwana, hapa magari yanaondoka asubuhi sana, magari ya watu wa shamba ambao wanaenda kufanya biashara huko kwa hiyo nenda za utete. Kwa hiyo gari mloe asubuhi sana. Mwamke huko tukapata ratiba ile pale, sasa tukalala asubuhi kama saa ngapi tukaamka pale nini fresh nini tukanawa nini namna gani fresh. Katika safari yetu bado tukawa watu kama sisi tuko watatu na watu wengine wakawa watatu, tukawa watu sita. Tukawa tushaungwa shikawa na timu mwanangu. Alafu wote sasa wote mafresh wote yani hajui safari, anajua mtu mmoja ndo safari ndo kiongozi
Na baba safari sasa alikuwa kwenye timu ya watu watatu wa kwenu au wa wale wa kule?
kwetu. Umeona?
Okay, yule mboy ambaye umetoka naye mtaani.
Mtaani. Tuka pale nini sasa tukapanda tukaenda huku na huku baba, tukasubuhi tukakurupuka tukaamka tukapanda magari yao mwanangu ali kama malori, tufanye ile kenta kubwa ile lori kwa wazi. Yaani ile gari mwanangu unapanda na mbuzi, unapanda na mbwa. Yaani mwanangu vurugu tupu, mtu kapanda suna gongo, pombe nini. Sema sema mwanangu tukawa na msafiri kafiri mwanangu, uwezo ukachagua mwanangu.
Ah?
Tukapanda nini, safari kaanza mwanangu. Safari ndefu, vumbi kali nini. Njiani wasimamishwa na polisi nini, lakini wakikagua nini fresh dereva unajua alikuwa anaongea nao na akashajua kama kuna wageni, kwa sababu dereva tulimpa hela nzuri kidogo, kwa sababu tulichanga kwa pamoja, afu mwenzetu ndo akaitoa hela kwa pamoja mwana kwa safari.
Hiyo mnavuka kama Wasomali wanavyopitaga kwetu yani.
Kama Wasomali mwanangu wenyewe wanaitangamia wale Wasomali, sasa unajua vigamia mwanangu.
Wasafiri haramu hiyo.
Safiri haramu mwanangu, fulu vumbi sio mwanangu, wote na wote sasa tunaamini waza wapi South Africa. Ndio safari inaanza, ndio kusikia Mozambiki ndefu, ndio ikaanza ndio kutoka pale tukaingia mpaka Tete mwanangu. Umeona kufika Tete pale. Pale Tete tukafika mida saa 9 saa 10 hivi jioni jioni, si unajua ni
Na kipande cha kutoka hapo nani Sangarasia mpaka kuipata Tete baba.
Tete kutoka hapo tuko Vila, Sakala bado hujafika hiyo Vila hiyo. Vila vijiji kitao inaitwa Vila. Kutoka Vila tukaenda hapo Tete hapa. Kufika Tete pale tukakaa nini, tukaulizia ulizia, tukaenda basi station yao nini, taxi rank yao pale tukaulizia ulizia. Hapa tukaambia mwanangu hapa kuna mabasi yanaondoka usiku mashibobu. Kuulizia hela ndefu da. Kabisa mwanangu huko safari si nyuma nyuma huko mwanangu ndo anaongea.
Hela itatuishia mwanangu, tunafanyaje hapa? Tukazunguka zunguka tukazunguka zunguka nyuma nyuma, tukazunguka tukaenda nyuma nyuma huko tukakutana. Watu wakaniambia bwana kuna malori kule anapaki kule nyuma kule anaoshoosho, sometime mkienda mkiulizia ulizia nini sasa mkapata mavumba kule ya kwenda kuulizia, tukakutana na lori mmoja bango bango. Tukaongea ongea na mwanangu anaongea kibango bango, pia tukakutana na mtu mwingine ambaye msafiri kitambo naye yuko pale mwana, tukaongezeka tukawa mtu saba sasa. Umeona mtu saba na mwingine msafiri mwingine ana jina lake nimemsahau, na mwanangu kwa wawili, kwa viongozi akawa watu hao wawili. Kwa hiyo mwanangu mwingine akawa anaongea anafala Portuguese, yani mimi ile Portuguese ndio sijui, ndio naisikia mara ya kwanza ndio nasikia lugha. Watu wanaongea sema poa, nikasema mwanangu sababu tupo na tag na wanangu safiri kafiri tena hapo ushakuwa yani ushakuwa kwenye safari tena, ushakuwa na damu ya safari tena. Yani uangalie nyuma unaenda zako nasonga mbele mwanangu.
Mambo mazuri yako mbele kwa mbele.
Mwanangu wasi bwana
DJ Yusufu huyo.
kutoka pale mwanangu sisi fresh jamaa akatuchukua akatuchaji naona kama sio mitika 50 hela kitambo zamani hela kidogo likopo misifuri sifuri mingi Mozambiki, sio kama sasa hivi. Basi poa mwanangu pale tukapanda kwenye gari tukaenda mwanangu. Tumeenda kufika sehemu hivyo jamaa akapaki gari akashuka, sasa bwana mimi nashuka hapa nataka nipike chakula. Ndo mwanangu kwanza naona watu kwenye malori wanashuka wanapika vyakula nini da. Sasa mwana wale kupika pika msosi nini pale kuna dumu la maji liko pale limekasa. Kuna mwanangu mmoja naye si ilikuwaje jamuomba maji, naomba maji ya kunywa. Bwana naomba maji ya kunywa. Mtoto kwenda kuona ile maji kwenye dumu mengi, kayachukua kenda kayaoga ile maji. Ulimba bangu. Mwanangu.
Yaani baharia msafiri afu kachomoka tu kachukua maji anaanza kunywa.
Yani alienda kumuomba mwana maji ya kunywa. Sema alimpa tu kutokana na no way bana, so bongo bangu kukusaidia na kuwa ngumu, akampa maji. Kwenda kuchukua ile maji, kwenda sasa kwenda kule kuchukua kutoa maji, akaona mengi yule mwana, akaona mengi, akaona bora nini aoge. Akaenda maji kuoga, mbago bango anaenda kuangalia ile maji yake yamepungua. Hamna, ameisha. Imekuwaje maji yote umekunywa? Mimi nilikuwa nimechukua nimeoga. Kaambia fala ni ukamu oge maji kama mimi nimekunywa maji ya kunywa. Nyie mimi siwaamini nyie wezi mbwa tu nyie. Bwana nikaona sasa msaa tumemuomba yule dereva mwanangu, akamwambia hamna. Hela yetu kachukua na katuacha pale mwanangu. Hiyo mida kama saa 4, saa 5 5, saa 6 hiyo. Katuacha usiku.
Usiku.
Hapo karibia tunakaribia kama sehemu moja inaitwa Chimoio. Umeona kwa sababu ile lori ilikuwa inaenda zake Beira. Kwa hiyo sisi tuko tunaondoka katuache sehemu moja inaitwa Mshope. Chope hapo kwenye njia panda huku Beira, huku ndio unakuja zako Mashishi Shaishai, unakuja zako Maputo Sidadi. Kwa hiyo sisi nia na mazumuni tukuje tukifika Sidadi pale Maputo. Da. Akatuacha pale mwanangu. Da. Hela akashachukua mwanangu nasia nini, tukaona da mwanangu sasa hapa inakuwa poa. Mwanangu mmoja akaenda akapiga misele kwenye baa nini. Mmoja alikuwa na cheni akaenda akauza. Kupatana shuko na masimbi tukaunganisha tukasoga tukatembea kwa miguu kidogo fika mbele tukapata lori. Mwana akatusaidia akatuweka kwa nyuma kwenye lori huko mwanangu. Full vumbi mwanangu na huko tumetoka.
Full kurushwa rushwa.
Full kusharusha mwanangu, tumepita pale hapo Chimoio pabaya kishenzi mwanangu, lakini Mungu atusaidia. Mungu asaidia mwanangu, tumeenda mwanangu mzee ukafika mpaka Mchope pale. Jamani anaenda zake malori mengi ana sana Beira kwa sababu kuna bandari kule apiti huko. Pale mwanangu atambia njia ya Beira uje ndefu sana. Napita hapa tukashuka pale Mchope tukafika pale sasa. Mchope pale mwanangu sasa usafiri nao kuungaunga malori. Sema ona pale Mchope tulipofika pale tukakaa sasa pale tukasikia na story moja kwamba kuna mshikaji yule si Mbongo, si atakuwa Mozambiki, sema naona alikuwa anakaa nyuma nyuma kati ya Bongo na Mozambiki, anajua Kiswahili, anaitwa Musa. Hamna mtoto asiyemjua, alopita pale mtu mmoja mtu anamjua pale Musa. Tukauliza tukamwambia bwana kuna mtu pale yupo Mtanzania mwenzenu si hivi na hivi anaitwa Musa. Kafika pale tukaongea naye Musa nini, fresh nini Musa pale bwana, unajua tena Mozambiki hawezi kukaribisha ndani mwana. Anakuchukua anakuweka nje. Sasa akafika pia pale tumelala tumekaa nje pale nini? Hapo ndio njia pale nasubiri gari. Sasa Mozambiki mwanangu si unajua ni ukiingia mgeni yani watu washakuona unajua. Umeona watu wakaenda kuchoma kwa wazee mwanangu. Tukaja tukakombwa wote.
Mtu saba.
Saba wote tukabeba mwanangu, nguvu na uvu vululu wazee wanataka hela, sijui Mozambiki afu hela tumejipigilia huku na huku na huku na huku, mwanangu akawa anajua kuongea nao nini, akatia mapene mabovu kiaina nini, wakatuachia pale. Da, pale tukakaa sasa tukaa hatuna hela mwanangu. Tapata vipi hela mwanangu? Sasa pale Mozambiki tukaanza kuuza vitu sasa. Mwenye shati, mwenye kiatu, mwenye cheni, mtu mwenye saa.
Ndio safari ishaanza, kwa sababu kurudi nyuma mbali, mnapoenda bora uende mbele. Tukaanza kuuza vitu pale, mtu mwenye take kauza, tukapata pata hela, tukaungaunga, tukakaa pale kwa Musa kama siku mbili pale. Fresh Musa pale, tukasogea mbele pale, baada ya siku mbili kukaa pale kuuza uza vitu nini, sababu watu wengine walikuwa wamevaa nguo mbili mbili, wengine na vibegi na nguo, tumeuza uza pale vitu, tukakusanya kusanya hela fulani nini tukapata, tukasogea mbele tukaenda kunini mwanangu, yani kama kuwaiki tena magari tena malori pale. Kufika pale tumekaa kaa nini, mara tumekaa lori la kwanza tumelikosa. Da. Lori la pili tukalikosa mwanangu. Lori la tatu tukalikosa. Tukakaa pale mwanangu, sasa ikawa hivi na hivi na hivi, safari hivi na hivi na hivi mwanangu. Tukapata mwanangu lori mwanangu. Fresh. Fika mbele lori likatuacha, hajafika mbali katuacha mwanangu. Da, tukashuka sema da mwanangu, hii safari mbona ndefu mwanangu, afu mimi nilikuwa naambiwa hapo safari hapo tu mwanangu kaa sana anza da. Sema mwanangu
Kwanza hiyo Tete mpaka uipate Maputo, kwanza miziki yake da.
sio mchezo mwanangu, sababu unaposikia hata Tete na Maputo ndio akasema kama hapo na hapo, uje Mozambiki ndefu mwanangu. Yaani imenyooka ikame imenyooka ndefu kiamba bana hapo Tete mwenyewe anakuambia apere. Yaani hapo, lakini mwanangu parefu kinoma. Mwendo wa kutembea ni siku mbili. Basi mwanangu pale tuposhuka bado kakaa pale pale kidogo tukatembea kwa miguu kama siku mbili siku tatu pale. Tukasogea mbele, kuna sehemu moja kuna daraja si na daraja gani naitwa pale. Kulikuwa kidogo kama kuna vita vita miaka hiyo kidogo watu wanapigana pigana mavumba hilo daraja hilo. Tukapata gari sasa likaja lile shibo, kuna magari yanatoka Tete yanapita pale. Sasa yanapita pale kama vikosta hivi. Hivi na hivi tukaongea na dereva tukapanda tukaenda kufika pale mbele pale kuna bonge la daraja mwanangu, afu daraja pale unasimama ujue. Kuna polisi, kuna usundo na nani sio anaitwa wenyewe mwanangu. Yani polisi mwanangu anaingia hapo niomba dua tu mwanangu umekaa. Yani polisi anakuja anakunyanyua etapo anakutoa tu.
Yani bila kukuuliza wala nini.
Nini kuja umekaa na sababu si wanaangalia. Anaona gari ya wageni nini mavumba mwanangu, tumekaa pale mavumba wamekuja wamechungulia chungulia. Tukaruhusiwa mwanangu. Mavumba tukaambiwa sasa sehemu hiyo sehemu ngumu kupita nayo. Tukawa tumeipita da. Tukashukuru tukaingia tukaenda.
Kwa katika wote saba hajang'oka hata mtu mmoja.
Nyanguka hata mtu mmoja mwanangu, Mungu tukatoka tukapiga piga mwanangu tukaenda mpaka tukafika zetu Maputo. Maputo tukaingia mida ya jioni nayo. Kama saa 12 hivi. Fika Maputo wala mwanangu hapa mna kuzubaa hapa tunacheza hapa tunaenda tunawahi boda. Boda gani? Mwingine akasema tupite Swaziland pale kuna kivuko. Mwingine akasema tupite huku bwana Sangalasia, boda la kutisha hilo mwanangu, la wanyama hilo. Mimi silijui hilo mwanangu. Na mwanangu twenzetu pale sababu tukivuka tu Sangalasia tu pa fasta tunaingia zetu kwa Maputo tunachukua gari tunasogea zetu Melis wapi? Wapi hapa panaitwaje? Melelani. Basi fresh mwanangu. Tuka pale jioni tukaomba Mungu tukaenda tukaruka nyenge mwanangu. Mtu saba Mungu akatujalia.
Mazingira sasa ya Nyenge pale yalikuwaje? Hamjakuwa na labda na hofu yoyote?
Mazingira lazima tuwe na hofu kwa sababu pale tunaambiwa kuna wanajeshi, kuna wanyama wakali, kuna umeme pale, yani kila kitu mwanangu. Jua anapita na helikopta yenyewe, wana nini. Afu sasa tulivuka ilikuwa siku ya Jumapili. Nakumbuka kama sivyo siku ya Jumapili ilikuwa, kwa sababu Bongo tunaondoka Jumanne mpaka safari yetu kwenda toka Jumapili pale. Kwa tukavuka pale kuna wanyama wakali nini, Mungu tumekopa kwepa nini, tumeingia usiku polini pale tumejipigilia pigilia mwanangu, tumevuka Nyenge fresh nini. Baada ya kuvuka Nyenge pale tukaingia upande wa pili pale, ukivuka Nyenge tunaingia kuna BP garage pale. Umeona? Ndio tunaingia, ndio first time naona South Africa hiyo mwanangu.
Naomba niambie kwanza ukaonaje yani mazingira?
Mazingira kwanza mvona kwa kwa tofauti kwanza. Sijui mandhari, hali ya hewa na nini. Mwanangu anaambia hapa ndo South Africa tushaingia, ndio boda hapa. Hapa tuombe Mungu tusubiri usafiri tu. Sasa tukawa tumejipigilia kwenye machaka, ujue sometime usiku ule umejipigilia, tunachungulia nini na kuwaje, tutatoka vipi. Sasa sisi kutokana na sisi usiku tukachukua kwa tukatoka wote. Tukaenda pale kukuta kuna gari kama baki hivi limekaa kaa linakusanya watu mwanangu. Kumbe bwana ile baki bwana wanajeshi mwanangu. Si hatuna lile wala nini.
Yeye mkajua nani la msaada.
Sisi tukajua msaada tu mavumba mwanangu, tukaenda tukakula, alafu kama kana mvua mvua kinanyesha hivi. Mwanangu tukaenda tukadumbukia tu mwanangu kuingia. Dakika mbili nasikia kwacha kwacha mikwasa, tukaona leo mwanangu tumekwisha mwanangu. Vipi hapo mwanangu? Wapi zamani tukakamatwa.
Chezea sana mwanangu, pigwa sana mwanangu.
Kwa mkawa mnapigwa na nini sasa, na mikwaju au mnapigwa mabuti
Na mafimba buti nini, tunatoa makofi nini, ulizwa ulizwa nini, namna gani, wapi zamani sasa pale da. Tukachukuliwa pale mwanangu, tukatiwa mpaka polisi mwanangu.
kituoni?
Pale kuna kituo cha polisi pale kwa matipoti pale, tukawekwa pale. Sasa pale ndo mziki ukaanza vipi mwanangu? Complain pale. Sasa pale inabidi kitambo kile unajua ukiingia tena mtu kifika mbele kila mtu na mwanangu tunaambia bwana hapa kila mtu ataje complain yake, yani anatoka wapi, anatoka wapi. Sasa pale passport unakopa una huyo. Passport ushazichupa huko nyuma nyuma vuka boda pale kwenye, yani mkivuka ile nyenge. Shavuka mwenyewe anaambia bwana mwenye passport bwana mtu anachana anafanyaje? Anatupa tena tukiingia huko tena tumeingia tena una karatasi una nini utajua mwenyewe. Basi mwanangu sasa tukaruka boda pale kwa baada ya kutukamata pale wakatuchukua kaenda kutufungia ndani. Kufungia wapi? Bwana wapi zamani mimi nikaenda na mziki wa Kiburundi.
Ukaenda kama Mburundi.
Kama Burundi.
Kwa nini sasa ukaenda kama Mburundi?
Kwa sababu nenda kama Burundi kutokana na Burundi wenzetu walikopo kipindi kwa kuna vita. Umeona eh? Kwa hiyo sasa inakuwa rahisi hata kusaidiwa. Lakini kama sisi Tanzania tukapo hamna vita, kwa hiyo complain yako inakuwa haifanyi kazi na take time, zito na take time.
Haina uzito.
Kwa wenzetu kuna Burundi, kuna Wakongo, kipindi kile Waganda wanapigana na nini, au sio bwana? Ya. Kaingia pale mwanangu. Huku na huku sasa nimeandika Mburundi, yule jamaa yule katika kuandika kanaandika Mganda. Sababu kuna mwanangu aliandika kakosea mwanangu. Da. Nikaingia pale nini? Bwana vipi fresh na mimi nimeingia pale tumekaa tukatiwa seli tukakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Watu wa tamaduni nashangaa na kuja kuitwa jina Mganda.
Jamaa akakuita kama Mganda.
Kama Mganda, kwenda kama Mganda pale ngaona da sasa pale kwa wanatoka wa Burundi, wa Kongo, wametoka wanaitwa. Mimi nimekaa pale mwanangu karibia miezi mitatu mwanangu pale. Da. Kwa hapa nakaanga nafanya kazi sasa mule mwanangu nachukua maiti nabeba.
Ah, kwa hiyo unabeba maiti mzee wa kazi.
Maiti yote imekufa nachukua kwa sababu tuna si mbwa tu anaenda kuchukua pale, yani pale mwanangu nyama tunakula unaona mipanya buku hiyo, sababu mimi nilikuwa naenda nachukuliwa naenda kuchukua kule kwa sababu nilikuwa kitambo pale kwenye ile selo ile. Kwa hiyo tunachukuliwa pale unaenda kuchukua nyama kule, washapigwa bunduki mapolini, tuna bonge la panya buku mwanangu ndo linachinjwa nini. Da, utafanyaje sasa mshikaji wangu? Na
Sasa kwani pale ulikaa muda gani mpaka unasema wewe wa kitambo sana?
mimi pale nilikaa miezi mitatu ile selo. Kwa hiyo mimi kwa watu wakija wananiacha wanatoka. Wanakuja kwa hiyo mimi kwa wale polisi mpaka kana washanizoea ujue. Kwa hiyo kananiita naenda sasa nikaenda kuna kipindi da. Nilipokaa pale mwanangu akutana na mzee mmoja wa Kiburundi akanambia mjomba hivi anaongea Kiswahili kidogo vipi inakuwaje fresh namna gani? Uko sana mjomba. Wewe mwanangu hapa inabidi ubadilishe twende kama Burundi. Hapo mwanangu kona yes. Anambia usikondo nini. Siku nikaitwa jina langu la Kiganda nikakausha. Walikuwa hawajaandikwa majina inge mimi nikaenda nikaandika, nakumbuka nikaita Ndandae nani si jina langu nakumbuka niliandika hilo jina. Jina la Kiburundi tu mwanangu, la Kiburundi mlitoa wapi?
Maisha yameshakuchosha yani pale.
Chosha mwanangu kule pale mwanangu Siku ya kwanza, siku ya pili nikaitwa jina mwanangu Ndadae. Majina watu pale ujue ukitoka pale unachukuliwa pale mnaenda mwafia ndogo. Kitambo ile mnachukua mnamfamia ndogo pale, mnafanya interview fulani, unaandikiwa karatasi, mnapewa 14 days. Yaani ujisafirishe uje town Johannesburg, kama uje kushajisafirisha huko ndio unatoa vibali juu begi. Umeona? Ya. Basi pale nikakaa mwanangu, siku kwanza tukaitwa jina, nikaenda, mimi nikarudi. Da. Nikaona mwanangu sasa mbona mziki unakuwa sio mziki wa mwanangu, bado nimekaa mwezi mitatu.
Na wale wanao wote washakuacha wameondoka ujue.
Kila mtu yeye, wengine wametoka, kila mtu alikuwa na mziki wake, wengine wametoka, bali wengine kuna wengine wanangu watatu wale nikawa bado nipo nao na wao. Na mziki wao kwa mgumu kutoka. Tuko
Kwa wote mkawa mnagonga panya sana tu maselo hapo.
yeye kula sana panya mwanangu, mshikaji wangu. Kula sana mipanya buku mwanangu, kula sana.
Sasa mwanangu panya ladha yake ikoje?
Mwanangu utajua laza unavyo, twende tu buruza, twende tu mwanangu, la kanyaga tu mshikaji wangu. Da, hiyo sisahau mshikaji wangu. Da, yaani unakula mwanangu kitu huku unalia, unajua mimi mtoto wa Kiislamu ndoka nyumbani mtu kama hivi, sema ndo msafiri kafiri. Mwanangu, tukakaa basi wengine mavumba tumeitwa, tumeenda kule bwana jamaa katika karatasi nini 14 days msafiri. Hapa mna hata shilingi 10 sasa mwanangu. Da. Kaona hapa nasafiri vipi hapa? Bado anza kutembea pale kuna mapoli, kuna mashamba ya miwa mwanangu. Umeona eh? Pale kwa mashamba ya miwa na nini kuingia ingia pale nikaenda kufanya kazi mwanangu. Nikapiga sana kazi pale mwanangu.
Piga fani na kichanga sasa. Hiyo mwanangu ndo na kichanga, nimepiga kazi, nimepiga kazi, nimepiga kazi, nimepiga kazi mpaka tukapata hela fulani pale, ikopo nimepata shilingi ngapi? Kwa sababu kipindi kile kutoka pale mpaka Jobegi ilikopo sio shilingi 60 sijui. Ilikuwa kama 120 kusafiri mpaka Jobegi. Kwa hiyo viaisi pale. Sasa ile yenyewe nimechanga changa hapa nikapata shilingi 40 mwanangu. Nikamwomba kuombe Mungu, tukaambia bwana hapa kuna watu wanapita pita pale, naambia bwana ukienda mbele hapo Melelani hapo kuna Maulana hapo. Kwa Maulana pale ukienda nini mwanangu? Unasaidia kusema salamu aleikum tu. Wewe yani wavuva mwanangu. Poa basi mwanangu basi namna gani tukatoka pale tukasimamisha, tukatoka barabarani pale nini, baadaye siku kusafiri nini tukasimamisha vigari, tukaungaunga tukafika mpaka Melelani pale. Tukafika Melelani pale tumefika pale nini, kipindi hiyo mwanangu usafiri sasa kama una hela inabidi upande treni. Treni ambayo linatoka Melelani linapiga mpaka zake wapi? Mpaka zake Jobegi, linaisha Pretoria mwanangu. Kufika pale tumekaa nini? Tukaenda kwa Maulana pale, salamu aleikum nini fresh nini. Akatuungia ungia pale, tukaenda msikitini tukaswali nini fresh nini, akatuungia pale. Tukakata tiketi mwanangu mpaka Pretoria mwanangu. Mwanangu nikaa kwenye treni mwana nimetembea mpaka kafika za Pretoria. First time nafika Pretoria mwanangu. Fika Pretoria. Sasa mimi wale wenzangu wale sasa wakawa na mimi ndo nawaongoza sasa. Nilikutana nao mimi.
Kwa hiyo mazingira kwanza uliyaonaje ya South Africa? Msikilize kwanza, labda anaweza akawa mdau au labda fresh kakwama anataka msaada, tuone inakuwaje, au sio? Ya ndo maisha yetu hayo, lakini sasa kwa hapa kutokana na hali ya giza limeshaanza kuingia, kwa hiyo tutaendelea. Ngoja kidogo tuikate hii. Ya bwana, kutokana na jua limeshazama imebidi tuje hapa kwenye garaji tushuti, tuendelee na shuti yetu. Bwana, unajua story ni ndefu, lakini hebu tuende kwa kuweza kuelimisha zaidi. Baada ya kula panya, baada ya kupata pilika pilika zote, ndio umepata ndonga sasa, umeachiwa na wenzako, sio bwana, baada ya kusema wewe ni Burundi. Kwa hiyo je, pale sasa ikawaje? Ulipanda basi, ulipanda treni, na ilikuwa yani uliishi maisha gani baada ya kutoka pale kituoni?
Baada kutoka kituoni pale nilikopo sina kitu, tukaamua tukafanya kazi kwenye mashamba ya miwa pale, kwa sababu pale kuna mashamba ya miwa na nini, tukaenda kupiga piga kazi pale kutafuta nauli ya kwenda kusonga mbele. Yeah. Kwa pale tukapiga piga kazi pale. Siku kadhaa, wiki tatu, wiki nne, kwa sababu hao wanalipa hela kwa wiki. Tukapiga hela wiki ya kwanza, wiki ya pili, tukapata nauli pale. Pale tukapanda tena nini vibaki vya barabarani vya lifti, tukaomba lifti pale, tukaongea pale mpaka tukaonga kama randi 10 pa kutoka pale kwa Matipoti mpaka Melelani pale. Tukawa Melelani pale ndio tukafika, tukaambia bwana pale kuna msikitini pa, kwa sababu zamani lazima upite sehemu msikitini ombe misaada, kwa sababu msikitini watu walikuwa wanatoa sana misaada kwa Maulana.
Kwa Maulana hapo hapo ukisema salamu aleikum hapo ile
Salamu aleikum tu namna gani ukienda pale ukiswali nini fresh. Tukaingia pale msikitini tukaswali nini, Maulana tukaenda tukamueleza imamu pale, poa, akaniambia tusubiri nini pale kuna duka pale pembeni nini, tukatoka akaenda akatuungia ungia vijisenti nini, tukaungaunga pale. Sasa pale ka usafiri ni wa treni, na treni kipindi kile ilikuwa nauli nakumbuka si ilikuwa shilingi 40 kutoka Melelani mpaka Jobegi shilingi 40. Sema mimi ni mazumuni kwa sababu nilikuwa nafika Pretoria. Umeona? Tukapanda treni pale mpaka ilikuwa jioni. Alfajiri pale tuka tumeingia Pretoria mwanangu. Kwa zangu Pretoria nini?
kwa mara ya kwanza unaingia zako Pretoria, ilikuwaje? Yani ulionaje mazingira?
Mazingira mazuri ya South Africa kipindi kile, hali ya hewa nzuri, mandhari unaona tofauti yani mwenyewe unaona kabisa da sehemu hapa ilipokuwa ni tofauti na nilipotoka mwanangu, mazingira ya kwetu na huko alikuwa bado. South Africa kipindi kile watu kidogo sio wengi sana nini, mazingira bado yani bado kabisa ni unamuona mzungu yupo nini yani watu wapo kidogo, unaokota asubuhi asubuhi wamepanda treni katika mishemishe zao, na sisi pale ndio tulivyoingia nini fika pale sasa mwanangu nikashuka. Sasa wale wenzangu wakawa naongoza mimi, tunaenda wapi? Sasa bado kwa natafuta tafuta wabongo, lakini mimi hapa nilikuwa na blaza yangu ambaye alikuwa kashaingia maisha yako kitambo. Umeona eh?
Sasa mimi namjua jina la nyumbani. Sasa Kele Swalaba.
Yeye kumbe huko ana AKA kubwa.
Bwana anaitwa bwana Blaza nini hivi na hivi. Kwenda nini kumwangalia, sijamuona Blaza, nikakutana na watu. Muona hivi na hivi na nini. Mimi mwanangu kaona tena pale sielewi ujue. Kama sielewi tena pale mimi tukakola viteksi pale, nauli ilikuwa shilingi 8 kipindi kile. Tukaanza tu mpaka Jobegi sasa.
Ukaona sasa Pretoria tena hapafai, bora uje Jobegi.
Kaona bwana zangu Jobegi sasa. Mji wa mabalaa Jobegi sasa.
Kwa nini unasema mji wa mabalaa?
Stori zake tunasikia Jobegi, tunajua bunduki nje nje napigwa nini namna gani, watu wanakabana, watu wanauana nini, lakini ndo da. Mwanangu tukaanza tukaingia zetu pale Jobegi, Jobegi pale, yani sasa tukaanza kila mtu kutafuta mtu wapi zamani, unatafuta mtu unaulizia huku, watu wanakukataa, watu wanaenda hivi, watu wanakukataa na nini.
Yaani unavoulizia unaulizia maomboi zako sasa.
Zangu mtu fulani unakumbuka mtu fulani mwanangu safi, unakopa hujui, unaambia mtu yuko Jobegi, sema Jobegi kubwa sasa hujui yuko wapi. Tunaulizia bwana mjengo wa Bongo uko wapi bwana? Uko hapa si uko wapi si wapi? Mimi nikaenda mwanangu tena na mtu from nowhere mwanangu, simjui nimemsahau jina lake, Janki anaitwa da. Akanichukua akanipeleka mpaka Intercape, mjengo wa Intercape pale. Kufika Intercape pale mwanangu, mimi nikafika nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili nikaa namtafuta mboi wangu nini. Nikakaa. Baadaye tena nikakutana na wana tena, maisha yakaendelea tena, nikawa naishi tena mwanangu Jobe.
Ukakutana na ambao sio maomboi.
Sio mamboi wengine tumekutana mwanangu, vipi tunakubaliana tunaongea lugha moja, basi mwanangu tunafanya hivi hivi na hivi, maisha yanaendelea. Basi nikawa ndo nimeingia tena South Africa tena, nikaona bora niishi tena mwanangu. Tukakuishi ndio hivyo, tumeishi South Africa mpaka sasa hivi bado naishi South Africa mwanangu.
Je, mazingira ya kipindi hicho kwenye kusema crime walivyokuwa wanazungumzia watu maskani au njiani au ukiwa Bongo, hali ile wewe uliikutaje?
Aliyelikuta kama alivyokuwa anazungumzia, hatari ilikuwa mbaya sana. Yaani mwanangu South Africa ilikuwa mbaya sana. Yaani ukikuta kwenye timing watu wanakabana, watu wanauliwa, watu wanafanya mambo yote ajabu ajabu walikuwepo, walikuwa wanaonea watu. So yani ile kama sasa hivi, lakini zamani ilikuwa pia yani mambo ya unyonge yapo. Mambo ya kuoneana, mambo ya kuuana, mambo ya kuibiana, mambo ya kufanyaje alikuwepo mwanangu South Africa. Unakaa hapa saa hizi unasikia bunduki ta, unaamka asubuhi unakuta mtu pale kauliwa mwanangu. Mtu hapo mwenzako anakabwa kwa sababu ya shilingi tu, sigara tu, mtu anauliwa kwa sababu ya sigara.
Randi moja.
Randi moja mtu anakuwa nimbe randi moja mtu una anakuua. Randi mbili mtu anakuua, nunulie sigara mtu una anakuua. Bunduki ziko nje nje watu wanatembea nazo, sio kama sasa hivi. Mwanangu.
Kwa hiyo sasa hivi unaniambia hali ni afadhali tofauti na mwanzo.
Mimi nilivyokuja zamani na sasa hivi naona bora, yani zamani ilikuwa hali mbaya kuliko sasa hivi. Sasa hivi naona poa tu. Yani sasa hivi maisha ya Afrika naona ndio system mwanangu.
Ya kipindi hicho watu walikuwa wanaingia na visa.
Watu kipindi kile walikuwa wanaingia na visa. Kwa hiyo sasa mtu kama visa ilikuwa kipindi kile Bongo ni hela nyingi. Unaambiwa si visa 200,000 sijui. Utaitoa wapi 200,000 ya visa, uwe na bank statement sijui, uko na pay slip sijui nini, mambo kibao, mambo utatoa wapi na ambao tukopokea tuyajui, hatuna upate barua mwaliko kutoka huku upate mwenyeji sijui nini, vitu kibao kuja kuunganisha hela kibao. Wakati hela hiyo mwanangu ukiipata, safari wenzako wanasafiri wanaenda wanafika na wanaishi. Umeona bwana?
Da, bwana noma sana. Kwa hiyo haraka haraka labda katika hizo pilika pilika zako za kipindi hicho ulivyoingia ukiwa kijana na ujui mtu yoyote, je, ulifanikiwa kuwapata ndugu zako mpaka leo hii?
Nilifanikiwa kuwapata, nikafuata mamboi zangu, nikakutana nao ambao tumekuatana nao pale. Tunajua tena kushakaa unajuana na watu, kukutana na watu ambao wanajuana nao, wamenisaidia na tumesaidiana, tumeishi, nikakutana na ndugu zangu fresh na ndio tunaishi mwanangu.
Je, tukio gani ambalo yani lilikutokea ambalo yani ukikaa ukilikumbuka yani kwamba da mwanangu hii ili tambara ilikuwa sio mchezo, yani nilitokea wanasema kwa pani ni kama kitu gani ambacho wewe unakikumbuka kwamba da kilikutokea kilikuwa sio mchezo yani afu ka survive?
Mwanangu ni vitu vingi mwanangu vimesha kutokea sana katika maisha, kama vile kukabwa, kutolewa bunduki, kwa sababu mimi nishatolewa bunduki Jobegi, mbele ya mwenzangu, na mwenzangu akapigwa mguu, mimi nikapona. Umeona?
Ah?
Nikajaribu kukimbia nika survive, lakini mwenzangu kakimbia akapigwa bunduki ya mguu sijui. Yaani hatukuonana tena na mwanangu yani tena.
Kwa hiyo ina maana kwamba yule mchizi alivyopigwa ile bunduki ya mguu alirudi nyumbani au ilikuwaje?
Akurudi na wala sikumuona tena mwanangu. Unajua kipindi kile maisha ile pale kila mtu anakuwa na uoga na nini, hujui inakuwaje, sio kama alikufa au vipi, hata sijui mwanangu, sababu kila mtu mimi nilikuwa nakaa, kila mtu alikuwa na sehemu yake anakaa. Kwa tulikutana njiani, tulikuwa tunakwenda mjengoni kama kupeana kampani, si unajua leo ya mwanangu vipi, wapi nenda huku mjengoni. Mimi nilikuwa nakaa zangu mitaa Trams kitambo hiyo.
Oh, na ile moja uliniambia ile, nakumbuka tulipiga story ukawa unaniambia kwamba hela yako umeipigilia sehemu ndani ndani, afu mkakutana na Mnyamwezi huyo, yani akaanza kuzifokoa hela zote. Ile ilikuwaje ile?
Ile ilikuwa njiani mwanangu, si unajua mwanangu tumejipeleka katika safari kusafiri, si unajua lazima una kidosho na unaipigilia mwanangu, umeipigilia mbali sana hela kwa sababu lazima ukisafiri uwe na akiba mwanangu. Kwa hiyo leo nilikuwa nimeipigilia, si mambo ya mbali sana. Si unajua
Hapo umeshaanza maisha huko Johannesburg na unakaza kwa Betrams.
hapo shaanza mwanangu maisha na Betrams na kichanga hapo mwanangu. Sababu nilikuwa shaishi Betrams nimekuja kama mwisho mwisho, lakini nishakaa mijengo mingi kama pale Presidenti, nimekaa pale Zambezi, umeona, nimekaa pale wa Madale, umeona. Baadaye tukaja kukaa tukahamia kule mjengo mmoja ulikuwa na hotel inaitwa unaitwaje ule mjengo shausahau sana mwanangu, kitambo mwanangu, unajua.
Kwa hiyo ikawaje sasa?
Baada ya
Yaani huyo jamaa sasa ndo yani mmetoka zenu kukichanga kidosho mmekipigilia mbali, ikawaje?
mwana akaja akakipitia mwanangu kidosho, lakini ka ugomvi kishenzi mwanangu, huku na huku aone ukamshikitia na kawauni wengi akamshikitikia bango nini. Nilipata hela yangu lakini sikipata yote, mimi nikaipata nusu, kaona poa. Baadaye mimi nikajichenga nikaamua nianze maisha mengine mwanangu.
Au sio? Naona baharia story hujataka kunipa story kama tulivyokuwa tunapiga story, lakini sio mbaya, au sio bwana? Kitu cha msingi cha unaweza ukamshauri kijana, ukamshauri mwana ambaye unahisi labda anataka kuja Afrika Kusini. Je, kwa sasa hivi unamshauri nini? Je, aje au asije?
Mimi bwana, kwa ushauri wangu siwezi nikamshauri asije au aje. Yaani akija awe amejipanga. Si unajua bwana, asije kama alivyokuja safari kama zetu sisi, awe amejipanga, awe na mawasiliano ndugu zake, atafute pasipoti nini, aje shomane nini, hela, afanye mawasiliano kwanza, na kutokana na maisha sasa hivi na yale ya zamani yako tofauti yani, umeona. Kwa hiyo ajipange, ajitafute, afanye mawasiliano aje, kwa sababu kwenye kutafuta bwana hujui wapi utapata, ujue. Kwa hiyo yani mimi sina changamoto nyingine ambazo za kumkataza mtu kwamba asije katika maisha haya, kwamba nini namna gani asije aje tu, lakini akija mwangalifu, asikurupuke tu kama tulivyokurupuka sisi yani mwanangu. Yeah.
Ya, kwa kijana au mwanaharakati yote ambaye unataka kutoka nyumbani Tanzania uje zako Afrika ya Kusini kujitafutia maisha, hatukwambii uje wala hatukwambii usije, ila kama utaamua kuja kama anavyokuambia hapa kaka yetu, au sio bwana, Idi mwenyewe au anamuita Kipele, anakwambia kwamba ujipange, au sio bwana? Ameongea kikubwa zaidi. Je, kwa vijana au ambao tayari, yani vijana au watu ambao tayari wako hapa Afrika Kusini, labda huenda wana umoja, huenda hawana umoja. Je, unawashauri nini wa Tanzania?
Mimi nashauri kwa Watanzania kutokana na maisha sasa hivi tutengeneze umoja, ambao umoja ndio unasaidiana, kwa sababu kuna matatizo mengi, kuna kama matatizo ya kijamii yapo, yani ya kufa, kuumwa, kufanya harusi nini. Kwa hiyo unapokuwa na chama cha pamoja, tuwe kama mifano ya wenzetu Wahindi, wa Ethiopia, wanasaidiana kwa mambo mengi, tusiwekane chuki, tupendane, tushirikiane, tusaidiane, tusikilizane ili tuende kusonga, kwa sababu siku zote umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Huwezi kufanya kitu kwa peke yako mwana. Kwa hiyo lazima ufanye kitu kwa pamoja, tuwe na umoja, tusikilizane, tupendane, tuaminiane, tusonge.
Au sio? Sasa kwa kiongozi wetu au mwakilishi wetu wa taifa letu, mwakilishi wa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi James G Bwana ambaye yuko pale ubalozini na anawakilisha wa Tanzania. Je, kuna kitu gani ambacho unahisi labda ungependa akifanye au ungependa kushauri au ungependa kuwaambia na kupa nafasi hii?
Mimi ningeshauri tu balozi tushirikiane nao kwenye matatizo yote ya shida na raha, tuwe pamoja, tueleze, na si kikubwa ujue sisi wananchi tuwe wa kweli kwa ubalozi, tunyooshe maelezo, kwa sababu tusiende makando kando, ili tuweze kusaidia na balozi ataweze kusaidia, tuwe pamoja, tushirikiane katika maisha ili tuende kusonga.
Bana, una miaka 20 na hapa Afrika Kusini.
Nataka tu nijue kitu gani unaweza ukashauri serikali yetu nyumbani, labda kama bahati nzuri mama yetu au rais wetu Mama Samia Suluhu, na pia najua ni wa nyumbani, wa Kizimkazi, labda ongeza kumshauri nini au kitu gani labda ungependa aboreshe kama angeweza kupata nafasi ya kukusikia leo hii?
Mama bwana, mimi ningemshauri aboreshe elimu iwe bora, huduma za afya kwa jamii, kwa sababu kuna vijana wengi ambao wanaokua, ili watengezee maisha ili baadaye wasije kuwa kama sisi. Kutokana na mazingira unapotengeneza katika nchi yako yanapokuwa mazuri, basi hakuna matamanio ya mtu atakumfanya kwenda sehemu nyingine. Yaani mtu mwingine ataenda sehemu nyingine kama kutembea, kufanya kazi, umeona, lakini asije akafanya mazingira ambayo akatufanya kama sisi, kwa sababu sisi tumekimbia nyumbani kutokana na mazingira yalikuwa mabovu, sio mazuri, hayarizishi. Lakini kwa mwenendo huu tunaokwenda nao wa mama, mimi nafurahia nao kwa sababu sijaenda nyumbani, nasikia na naona na watu wanasema, na mimi naangalia, na mimi mtu mzima. Kwa hiyo ni fursa zipo nyingi kwa mama hizi, aziboreshe na ziwe za kweli, zisiwe za ubabaishaji, watu wapate kazi, wapate ajira, wapate elimu, huduma za afya ziwepo, ili watu waendelee kusonga, ili wasipate tabu tena.
Sawa sawa. Na wewe ni mmoja kati ya labda diaspora ambao mko hapa kwa muda mrefu zaidi, umeona bwana. Je, kuna complaint gani ambayo labda ungeweza kuifikisha kwenye serikali, immigration na watu ambao wanahusika kwenye masuala ya kutoa karatasi na kila kitu? Labda kuna complaint gani ambayo labda unaona kwamba da hii ilitakiwa iwe hivi kwetu sisi wa Tanzania au kwa kwetu sisi wana East Africa, umeona bwana, au kwetu sisi diaspora ambao ni wageni hapa Afrika Kusini, labda ungependa waboreshe, ni kitu gani labda ongeza kuwashauri?
Mimi ningependa tu wapate haki za watu, waboreshe kutokana na mazingira kwa watu ambao wameishi kwa muda mrefu. Watu kama tumeishi muda mrefu hatuna vibali, watu wana watoto, umeona, wamezaa, wapo hapo kwa muda mrefu. Kwa hiyo ningeshauri yani wafate taratibu wa watu wasaidie waweze kuishi kwa halali bila matatizo, bila kipingamizi chochote.
Da, umetisha sana ndugu yangu, na najua kukaa kwako pia hapa miaka mingi, najua lugha nyingi unazungumza.
Na nazungumza lugha nyingi, nazungumza, nipo hapo kwa muda mrefu, lugha nyingi nazungumza mwanangu.
Nataka uwasalimie tu, uambie kwa Kiafrikaans, waambie bwana mnaangalia channel ya KazikaziTV, au sio bwana?
Kwa lugha hiyo.
Mnaangalia channel ya KazikaziTV, Kaki Plant.
Afrikaans kupratia so sana. Kidogo tu, sio sana, labda lugha nyingine na naongea na wasikia. Kiujumla ni sio kama naongea sana, lakini wanapoongea mimi nasikia nawaelewa, lakini asipo tayari sana katika kuongea kwa sababu lugha zenyewe unajua zinaishia hapa hapa na naungaunga, lakini kwa kuelewa, kukaa ukiwa nao naongea fresh, nikiwa nao napiga nao story.
Nasikia mnaungaunga. Basi hebu msalimie tu mtu labda kwa lugha, kati ya lugha, chagua hata lugha tatu, hebu salimia tuambie bwana mnaangalia channel yetu. Waambie basi hata Kizulu.
Kizulu. Kizulu nakuwa nawasalimia tu, sabonane bafu wetu. Kunjani, ya sabonane bafu wetu. Ya skona lapa, siyabugela. TV ya Kazikazi Media. Puma lapa Joburg, ile mfana wangu suka lapa Joburg ufike lapa. You just come and to make a story for Kazikazi Media.
Yeah. Nakubali Travela boda to boda.
Vile boda to boda ya. Kona na mfu wetu hapa.
Ya, bwana, mimi kuna swali moja nataka nikuulize la kizushi, na imani wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza na kuuliza kwenye upande wa vitu kama hivi ambavyo tunakuja hapa tunavikuta vya wageni au sisi kama wageni. Kwa mfano tunaingia hapa hatujui kutumia choo cha kukaa kile, au sio bwana? Tunakuja hapa tunakuta vyoo vya kukaa, au sio bwana? Tumezoea labda mtaani tumezoea vyoo vya shimo, au sio? Je, pale sasa mazingira yakoje? Kwa sababu nimepokea mafreshi wengi na nimekaa na mafreshi wengi, lakini wengi wao wanakuwa wanachanganyikiwa sana kwenye masuala ya kutumia choo. Unaweza ukakuta mtu anaenda anakuta choo, kumbe nani ya kuflash iko pale, yani anakuwa anapitia wakati mgumu. Je, kistaarabu zaidi mtu inatakiwa choo kile akitumiaje? Akikuta tu anakaa au kuna utaratibu gani? Kwa kuwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao mmekaa muda mrefu, ndio maana nimekuuliza swali hilo. Kwa hiyo naomba nisaidie kunipatia jibu.
Masuala ya choo, unajua kila kitu Kina maelekezo. Kwa hiyo unatakiwa ukifika mazingira yale ya chooni kwanza uangalie, usikurupuke kwanza. Uangalie kwa sababu vyoo viko vya aina nyingi. Na ukiwa kama mtu mwenye akili timamu, hata kama hujui kusoma, hata kuona picha hujui. Kwa hiyo inabidi uangalie, ufuate maelekezo, yatakuelekeza maelekezo vizuri na utafanikisha haja zako, utazifanya kwa wakati na bila matatizo yote.
Choo umekikuta ni choo cha kukaa, unakuta toilet paper pale. Sisi hatujazoea kutumia toilet paper. Mazingira yale unayafanyaje? Yani nataka ujibu kwa niaba ya mabaharia. Kwa sababu kuna changamoto sana kwenye choo. Yani wengi wamekuja na imekuwa wanaharibu choo. Yani nataka sasa tujue au tuwaelekeze kwa kupitia channel hii Traveler Boda2Boda. Mtu akikuta choo cha kukaa na yeye labda amezoea kutumia maji, afanye utaratibu gani?
Utaratibu unaotakiwa bwana, kutokana na mazingira kwamba huku vyoo vingi vinakuwa watu hawatumii maji kama nyumbani, ni kwamba wanatumia makaratasi ambayo wanaitwa tissue au toilet paper. So mimi nilikuwa naomba kama itawezekana, mtu ambaye anajijua kwamba yeye anatumia maji, basi ajitahidi awe hata na chupa ya emergency aingie nayo, aitumie, akimaliza ile chupa aichukue, aitupe hata pembeni au kwenye dustbin, ili atakuwa kashajitosheleza na mahitaji yake ya chooni, kwa sababu hawa watu bwana, kusema kweli, mandhari yao ya kutumia choo hawajazoea. Sio kama sisi ama tulivyokulia mazingira yetu na maisha yetu, kwamba sisi tunaamini kwamba maji ni usafi kwa kila kitu. Kutokana na kama mimi ninachoona kutokana na nchi, yani hapo katika mandhari ya kidini wengi asilimia kubwa, kwa sababu yani dini hapa imepita, haijakaa, hawajajifunza. Kwa hiyo wanahitaji muda mwingi wa kujifunza, na sisi ndio watu wa kukaa kuwafunza. Kwa hiyo tunatakiwa take time, tukae nao na tuwafundishe ili wajue, ili watumie maji. Lakini kwa njia nyingine ambayo mtu kama unaingia chooni unakuta mazingira, inabidi ujitahidi uwe hata na kopo la maji, hata kidogo kopo dogo tu la maji unakuwa nao, unaingia nalo na fanya haja zako, ukimaliza kuna madustbin pale unalitupa, unaendelea na shughuli zako.
Naona baharia amezungumza kibaharia sana, lakini inakwenda hivi, umeona bwana, kwa sababu choo mimi ninavyofahamu ukiingia chooni pale unakuta labda ni choo cha public. Sasa naulizia kwenye kukaa, unaweza ukakaa, kwa sababu unakuta choo kingine kinakuwa kina maji pale, unaona kinakuwa kina maji maji, unaona, alafu kuna tishu pale. Okay, umeshapata kopo lako la maji, je, unakaa pale au unatandika tishu? Unaona, kwa hiyo kuna utumiaji wa aina nyingi. Sasa ndo maana nikawa nakuuliza kama wewe mkongwe, ili unipe majibu ambayo yako, yani kumuelekeza mtu direct kutumia, kwa sababu kila mtu anatumia choo, hamna mtu asiyetumia choo.
Okay, pale ni mazingira kama ukifika kama pale unakuta tishu ipo, unachukua tishu yako unakata, unasafisha pale juu pale kwa usafi zaidi. Una take time kwa sababu choo cha public na unaingia unasafisha pale, ukimaliza unakaa unamaliza haja zako, unafuta naye unaacha katika mazingira ambayo ulikuta, kwa sababu ukiacha mazingira ambayo masafi na mtu mwingine akija na atakuta mazingira masafi, lakini ukikuta mazingira machafu na kutumia uchafu unakuta hakuna kinachofanyika. Kwa mimi ninachofikiria, kwa sababu ndio hicho ambacho mimi nakiona kinaweza kutusaidia.
Okay, kama ulivyomsikia baharia anakuambia hivyo. Lakini sasa kuna tukio lingine unaweza kukuta choo alafu unakuta tishu hakuna, alafu una maji. Inakuwaje hapo?
Da, hapo unakopo mtihani mwanangu. Yani hapo unakopo ni mtihani. Sasa akili nyingine utakuta naweza kwako za kujiongeza, utajua ili mazingira yafanye vipi, kwa sababu kama ndio utaweza usimame, uchuchumae, ujisaidie ili umalize haja zako wewe tu, kwa sababu ujue sehemu kama chooni ni sehemu ya siri, secret ya mtu ujue. Unajua bwana. Kwa hiyo sasa hiyo hapo inakuwa juu yako mwenyewe, utakavyoingia utakuta mazingira, kama utabadilisha sawa, kama utakuta vile, yani ni juu yako mwana.
Alright, labda tu mimi hapa kiustaarabu wangu unavyofahamu, hata kama nikikuta tishu labda hakuna na kuna maji, mara nyingi mimi napanda, ujue mzee wa kazi. Yaani mimi yani napanda na kanyaga zile kuta za sinki, ehe. Nafanya mambo yangu nikimaliza, umeona, na flash namaliza mambo mengine natoka, umeona. Kwa sababu unaweza ukakaa pale na mtu mwingine labda unakuta amekaa pale amekichafua kile choo, umeona. End of the day unakuta unaweza ukapata magonjwa, umeona. Na wengi imewakuta na wengi wamepata hayo matatizo. Kwa hiyo kama chombo cha habari au kama boda2boda wasafiri, umeona bwana, ndio maana nimeona kwamba ni kitu kizuri ambacho pia ningeweza Kuwapa ile highlight, kwa sababu mwingine anakuja anakuta choo cha public watu wanatumia labda stendi nzima, anaenda anakaa pale. End of the day haiwi picha nzuri, anaweza akapata maradhi, ukurutu na mambo mengine. Ya kwa kukwambia hayo yote, au sio bwana, ni kuelimishana tu. Umeona bwana, kipindi chetu cha Traveler ni kwa sababu ya wasafiri, na wasafiri ndo kinawahusu, au sio bwana? Kama wewe sio msafiri, basi ujue hichi kipindi yani unakiangalia labda unafurahi tu story na nini, au sio bwana? Lakini kwa wale wasafiri ambao wanajua kabisa watasafiri siku moja kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, kinawahusu sana, kwa sababu wanajifunza mambo mengi ya kibaharia, au sio bwana? Na bila kusahau Mukuru, umeona ndo sponsor wetu na Mukuru ndo ametuleta hapa. Leo niko Kimberley na nimekuja kuwaona ndugu zangu wa Kimberley, na kama unavyoona niko na ndugu yangu hapa, wanamuita Kipele, au sio bwana, ndugu Idi, na tumezungumza naye, tumeweza kupata muda mzuri wa kuzungumza vitu vingi mpaka umeona yani mpaka jua limezama, lakini bado story ipo na imebidi tuikatishe, au sio bwana? Kwa watu wote ambao wamependa story yetu wasiache kulike na wasiache kucomment na kushare kwenye channel yetu ili iweze kukua, tuweze kupata subscribers wengi na tuweze kuendelea kuwaletea vipindi vizuri zaidi. Hapa kuna jiwe ambalo wanasema lilipatikana, jiwe kubwa la almasi ambalo halijawahi kupatikana tena duniani, Kimberley. Na kwa safari yangu hii nimeweza kutembea maeneo hayo na utaona nimefanya baadhi ya interviews na watu ambao wanaishi hapa na wanajua habari ya hilo jiwe. Kuna mambo mengi sana, umeona bwana. Msiache kulike na msiache kucomment, msiache kutufuatilia kwenye channel yetu ya KazikaziTV. Kipindi ni Traveler Boda2Boda. Ndugu yangu Idi, labda kuna kitu chochote unataka kuongezea,
Cha kuongezea mimi sina, ambacho tunaomba tu tushirikiane na tusichoke na tuendelee kuhamasishana ili tuweze kukumbushana katika jamii.
au sio? Ya bwana Idi kamaliza, tunawapenda sana, bila kumsahau kamerameni wetu hapo, au sio bwana G, wanamuita G OG, OG muuni mmoja kutoka Kinondoni, au sio bwana, mwenetu sana.
OG.
Ya bwana, big up sana G. Yani mwanangu, kama hili dude likitoka lenyewe, yani inabidi tukuajiri, yani Kazikazi Media, au sio? Tukupe shavu baba, mia mia bwana. Saluti wadau.